Moyo wa kutosamehe na hasira unaweza ukakutwa katika familia, unaweza ukakutwa katika familia. Moyo wa kutosamehe, moyo wa hasira. Haya ni matukio ambayo huyu mtu amemuua mtoto wake aliyemzaa, mwanamuziki mashuhuri ambaye alipewa zawadi bora, lakini kisa ni nini? Kisa ni hasira. Kwa watu waliopeana talaka tunakuta matukio mengi ya hasira. Kuna watu wawili wameandika kitabu How to Forgive Your Ex-Husband, How to Forgive Your Ex-Husband. Kuna mtu amepata talaka, sivyo? Lakini bado ana hasira, anataka kumkomesha maishani. Hata na vile anavyovifanya ni kumkomesha ili aone kwa kuniacha alipoteza sana. Kwa hiyo anakaa, anakaa amebeba hasira mpaka huyu mtu akaandika kitabu
How to Forgive Your Ex-Husband, namna ya kumsamehe mume wako ambaye mliachana. Huyu alikuwa ni Marcia Ottman na Pat Perkins. Walisema nguvu nyingi na pesa inatumika na wanawake wakijaribu kuweka mambo sawa na ex-husbands. Watu walishaachana, lakini bado kuna hasira, bado kuna hasira. Pili, wengi wa wanawake hawa wanajiumiza zaidi kwa hasira kuliko walivyoumizwa na wanaume wao wa zamani.
Mwingine atakiwa Mkatoliki mwenza akaacha hata kuja kanisani. Sasa inanifaa nini kama Mungu hakunisaidia katika hili? Yaani hasira.
Mpaka wakaandika kitabu hiki. Akielezea sababu ya kuandika kitabu, Madam Ottman alisema, tunatumaini kitasaidia wanawake kuondoa hasira ambayo inaharibu ili waendelee na maisha yao. Kuna kitu kikishapita ukiendelea kushikilia kinakuchoma wewe.
Ndio maana wakina mama wameandika, kuna kanga zinasema chuki humchoma anayeitunza, chuki humchoma anayeitunza. Kitu kikishikilia sana kinaumiza. Ni kama mtu akikwambia pana, nyosha mkono, shikilia glass hivi. Ukishikilia dakika 2 hamna shida, shikilia dakika 5 hamna shida, nyosha mkono uishikilie saa nzima, nyosha mkono uishikilie masaa 5 utaumia. Na hasira ndivyo ilivyo, ukishikilia chuki na hasira muda mrefu na kuumiza. Ndio maana Mtume Paulo kwa Efeso alisema, msikae na hasira kutwa nzima, msimpe shetani nafasi. Kwa sababu shetani ukimpatia ka nafasi ka kuingiza mkono, anaingiza mwili mzima.
Usimpatie shetani nafasi. Maneno tunasoma katika Mhubiri sura ya 10 mstari wa 12. Maneno ya kinywa chake mwenye hekima yana neema, bali midomo ya mpumbavu itameza nafsi yake. Kwa hiyo maneno yanayotoa mwanga ni tiba ya hasira. Maneno ni tiba ya hasira. Unaweza ukamwambia mtu you are smart,
ukaona anatabasamu, sema wewe ni smart. Ukamwambia mtu you are intelligent, una akili sana, utaona anatabasamu. Mimi waga nawafurahia nikienda kuwatembelea wakina mama hospitali waliojifungua ambao nawafahamu. Ukimwambia mama hongera kwa kujifungua, yaani katoto waka yaani ni mume wako kabisa, copyright. Wakina mama wengi wanatabasamu. Kwa sababu hiyo ina maana kubwa katika jamii. Mtanisamehe. Sasa uje urogwe umwambie mtoto anafanana mtu fulani. Unataka kuleta shida. Ile tabasamu tunaloliona utaliona tena, utaliona tena. Hii inakuonyesha maneno yetu. Maneno yetu yanatuaffect. Hata kwa mfano mtu aanze kuelezea chakula kizuri, aanze kuelezea ukichukua viazi, vile viazi fulani Ukachukua na maziwa mgando. Yaani naanza kuelezea, hisia zinaanza kuja. Unaweza ukatoa hata mate. Na ndivyo maneno yalivyo. Mtu anaweza akasema maneno tu yakakukasirisha, usema uko smart, unatabasamu, lakini mwambie, lakini hivi zinafanya kazi, atakasirika, atakasirika. Kwa hiyo maneno haya tu, maneno yanaweza kumfanya mtu atabasamu, yanaweza kumfanya mtu akasirike. Na sekunde 60 za kukasirika unapoteza dakika moja ya furaha, unapoteza dakika moja ya furaha. Kwa hiyo nakuja kwenye maneno.
Maneno. Watu wengine wanaanza mabishano, wanagombana maneno. Ndio maana Mama Teresa wa Calcutta alisema maneno yote yatakuwa hayafai kama hayatoki ndani. Maneno ambayo hayatoi mwanga wa Kristo yanaongeza giza, yanaongeza giza. Kwa hiyo kuwa mwanga wa dunia kuna tudai kutumia maneno yanayotoa mwanga wa Kristo. Kwa hiyo tunaweza kusema tusiende mbele ya wenzetu na midomo mitupu, lakini midomo ibebe maneno yanayopitia mwanga, maneno.
Kwa mfano kitu kama ukijui usikiseme. Kuna mkutano na mtu fulani anasema, "Father, father, father, tumbo mbona linazidi kuwa kubwa?" Father Kamugisha, acha bia, acha bia, acha bia, acha bia kaka yangu, acha bia. Mimi huwa sinywi pombe, huwa sinywi pombe hata kidogo, lakini hajui ninavyoishi. Situmii bia kabisa, situmii. Naweza nikazinunua kwa ajili ya wageni parokiani au kwa ajili ninaokaa nao, lakini mwili wangu ulivyo, situmii. Lakini alivyoniona hajawahi kuniona, sema jamani, hili tumbo tu kaka yangu acha. Sasa angekuwa mtu mwingine asema kama baba mmoja waliomwambia, alikuwa na hasira kidogo, huyu akamwambia, hivi misa zote unazosali hizi faida yake ni nini? Mbona bado una hasira? Sema unafikiri misa hazina faida eh? Sema kama isingekuwa na faida hayo yote uliyoyasema sasa hivi ningekuwa nimeisha kushughulikia, ningekuwa nimeisha kuzaba makofi. Afaanza kusema eti misa hazina faida.
Maneno. Maneno kama hayaleti mwanga wa Kristo yanaleta giza. Kwa hiyo maneno ya shukrani, maneno ya kutia moyo, maneno ya kuchangia hoja, yawe maneno ya kusifu, yawe yanaleta mwanga, yanaleta nuru, yanaleta nuru. Maneno ya kutia moyo. Nilikutana na Mkristo mmoja, ni parokia Kasambia, kwao ni Minziro.
Kwa sababu anajitahidi kutia watu moyo, kuleta neno la kutia moyo. Akaniambia akisema, Father, nimeulizia watu, kuna Muislamu mmoja amesema umetia nuru Minziro, umetia nuru Minziro, kwa sababu ya neno la kutia moyo, umetia nuru Minziro kwa sababu ya neno la kutia moyo. Naomba katika maisha unapotia neno moyo, unaleta nuru katika maisha ya mtu na mtu anang'aa. Lakini penye maneno ya kukatisha tamaa, penye matusi, mambo yaendi. Maneno.
Maneno, maneno. Tutafakari methali ya Poland inasema, maneno yapimwe yasihesabiwe. Pima maneno yako, yaani kabla maneno hayajatoka kinywani yapime, yahariri. Maneno yenye huruma ni mafupi, lakini mwangwi wake unafika mbali. Kama unaotaka kusema neno dhidi ya jirani, neno baya usiliseme. Neno baya dhidi ya kiongozi wako usiliseme. Neno baya dhidi ya rafiki yako liache, liache, liache. Neno, ngoja na mimi nijiweke. Neno baya dhidi ya padri liache. Tunasoma Kutoka sura ya 34 mstari wa 6. Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira.
Si mwepesi wa hasira. Kwa hiyo tutoe maneno yanayotoa mwanga, na tiba ni tiba ya hasira.
Kuna baba mmoja alienda kwenye kanisani kusali. Sasa simu yake ikaanza kuita, na palikuwepo na tangazo zima simu, ikaanza kuita. Kwa hiyo akagombezwa, akaja yule hasha akamgombeza vibaya sana. Wewe usomi, una macho, kuna tangazo, nyie ndio mnaharibu ibada. Akatoa matusi. Kutoka pale misa ilipoisha, ana struggle kuzima. Ibada ilipoisha, watu watatu wakamsema, vipi vipi unatuharibia ibada, tumekuja kusali, simu zako si ungeacha hata nyumbani. Matusi tu. Kutoka pale mpaka nyumbani, mke wake akawa anampatia somo la kutokuwa mwangalifu na kutojali. Pale mpaka nyumbani ni matusi mengi tu. Alipofika nyumbani akaenda kilabu ya pombe. Kwa vile alikuwa bado na hasira hasira, bahati mbaya mkono ukagusa chupa ya pombe ikamwagika ikavunjika. Watu wengine wakaja kukimbia kwenye meza yake. Alichokitegemea, akategemea nitapata matusi kama ya asubuhi. Akafumba macho, anangoja kupata matusi. Sema, kama nimetukana juu ya simu, sasa nimemwagia watu pombe, sasa matusi haya haya. Mtu wa kwanza akasema pole pole pole, samahani, umeumia, pole. Akaleta kitambaa akaanza kujipangusa. Mwingine haraka haraka, mhudumu akachukua kitaulo akapangusa. Mwingine akaokota nani. Mwingine mnywaji mwingine asema yeye, my brother, sasa ulikuwa hujanywa chochote, mimi nakupatia chupa mbili. Yaani akupata matusi yoyote, ilikuwa ni huduma, ni kumpangusa, ni kusema vizuri. Akajifeel comfortable, akuacha kwenda kule. Akuacha kwenda kule. Sasa kama anakuja kanisani ajihisi vibaya, sema kama kule watu wako tayari kunihudumia, kunipangusa, kufanya nini, kule nimetukana. Maneno maneno. Unaweza ukatuma ujumbe ule ule kwa maneno mazuri, kwa maneno mazuri, kwa maneno mazuri. Wakati nilikaa na padri mzee nikiwa nimepadrishwa nikiwa kijana, alikuwa anaitwa marehemu Father Laurent Rugarabama. Tulikuwa tunamuita baba mwema. Pakitendeka chochote ambacho sio kizuri, anatoa maneno mazuri. Kwa mfano, akiona chakula sio kizuri, alikuwa ananiambia kusudi niwaambie jikoni na kutekeleza na kununua vitu vizuri. Ananiambia akisema, Father, unajua Askofu Langton alituachia wosia, alisema mapadri mle vizuri. Asingesema chakula kimekuwa kibaya nini, anasema Askofu Langton alituachia wosia, mapadri mle vizuri. Hapo message sent and delivered. Lakini kwa namna ya ustaarabu, sivyo? Hapo unajua bwana, lazima tutengeneze mambo yawe vizuri, huyu mzee ajisikie vizuri, sivyo? Lakini message anavyoitia anamkoti na Bishop Langton mzungu alishaaga dunia, alituambia mle vizuri. Hapo message sent, anaiweka vizuri, kwa sababu maneno yasipowekwa vizuri, mtu mwingine anaweza akakata tamaa kwa sababu ya neno.
Yule jamaa alipotea kwenye kilabu, na katika hiyo hadithi tunajifunza yafuatayo. Kama huwezi kuwa daraja la kuwaunganisha watu, usiwe ukuta wa kuwatenganisha. Jaribu kujiunganisha watu na maneno, usiwe ukuta. Inaweza ikashangaza watu wa familia moja
walizaliwa pamoja wakiwa wadogo, walishia kitanda kimoja, ni ndugu watoka nitoke wa mama mmoja, walishia kitanda kimoja, walienda kuchanja kuni pamoja, walienda kuchota kuni pamoja, lakini baada ya muda wameshakuwa watu wakubwa, hawapatani tena. Lakini humo utakuta kuna katikati ambaye ameweka maneno, ukuta, ameweka ukuta wa maneno. Unaweza ukakuta mwingine hata mzazi amewatenga watoto.
Unakuta mtoto anayeleta vitu, tuma hela, pesa, ni mtoto anayependwa. Na unakuta itokee aage dunia, mzazi anaomboleza. Wafana bawo, sukari yange, mwonyo gwange. Yaani wewe umeaga dunia sasa, nimeisha, nani atanisaidia? Wewe ndio ulikuwa kila kitu, na wengine wapo wanasikiliza. Okay. Kumbe yetu huwa hayahesabiki, yetu huwa hayaonekani. Kwa hiyo ni maneno ya kuomboleza, lakini wanasikia message sent. Kwa hiyo maneno unakuta inakuwa ukuta badala ya kuwa daraja. Maneno haya unakuta labda mtu amewagawa. Na somo tunalolipata, kama huwezi kuwa mwanga wa kuangaza matendo mazuri ya watu, usiwe giza la kufunika juhudi zao. Usiwe giza la kufunika juhudi zao. Ndio maana kuna mambo mengi mazuri yanatendeka duniani, ndio maana tuwaga tunasema asante. Kuna hata sherehe, hata mimi mama alipokuwa anapikia wageni, baadaye anauliza hivi, nani imependeza, kitoweo kimependeza, nani chumvi ilitosha? Anataka mrejesho, kwa sababu kuna kitu kimefanyika kwa juhudi. Unasema imeenda vizuri, imeenda vizuri. Wakati nasoma Kenya, mama alikuwa ananifungia vitu. Wakati mwingine nilisafiri kwa ndege, alikuwa hajui, na mimi singemkatisha tamaa, ananifungia vitu vya kula njiani, lakini ameweka nanasi kama tano. Sasa nanasi tano, tikiti maji, ameweka mzigo kweli. Sasa unaangalia utaubeba kwenye ndege, lakini uwezo ukamwambia mama hivi kwenye ndege vitaleta shida, hamtaelewana. Na juhudi zake utazikatisha tamaa. Unavipokea vingine unavikula njiani kama hujaingia kwenye ndege, mambo yanaenda. Lakini mzigo wote uwezo ukaubeba, lakini uwezo ukamwambia siubebi, utamkatisha tamaa juhudi zile anazozifanya. Kuna watu wanatia mambo, kuna juhudi, wanahitaji neno la kuwatia moyo na sio neno la kuwakatisha tamaa. Kama huwezi kuwa chanjo ya kutoa uhai, usiwe kirusi cha kumaliza maisha. Hapo siongei sana. Kama huwezi kuwa kalamu ya mti ya kuandika furaha ya mtu, walau kuwa mfutio mzuri wa kuondoa huzuni ya mtu. Kama huwezi kuwa maji ya kusaidia mbegu za watu kuchipuka, usiwe mdudu wa kuangamiza mazao yao. Ni rahisi kumpoteza mtu kwa neno la ovyo kuliko kumkomboa. Maneno mabaya yanaua. Ndio maana ile amri ya usiue Yesu aliipanua. Kuwa kuishi kumuua mtu kimwili akatoka roho, hapana. Yesu alisema akaingiza hasira. Hata hasira ni dhidi ya amri ya tano. Unaweza ukamuua mtu physically, lakini umuhimu mtu physically, lakini unaweza ukamuua mtu psychologically, kisaikolojia au kiroho, anakata tamaa kabisa. Kwa hiyo ninachokuomba katika maisha, cheki hasira yako, cheki hasira yako. Tunasoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 26. Muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Mtume Paulo anatukumbusha onyo la Zaburi, Zaburi ya 4 mstari wa 4, muwe na hofu wala msitende dhambi, muwe na hasira ila msitende dhambi. Ni kama kuna baba mmoja alikuwa na alama,
Bado alama ya kuweka kwenye gari ili mtu akigusa gari ama kulichukua unajua. Sasa akiwa kanisani na walikuwa naingia misa ya saa 11 asubuhi, alamu ikaanza kulia, ikapiga kelele mpaka ikawaamsha waliokuwa wanasinzia kanisani, ikawaamsha na majirani. Alamu. Sasa hasira ni alamu kwamba mambo hayaendi vizuri. Naomba katika maisha uwe hata na muda wa kupumzika, kwa sababu fatigue Na kuchoka sana kuna kuweza kufanya uwe na hasira. Na naomba sana katika maisha, tafuta chanzo cha hasira ni nini. Tafuta chanzo cha hasira, kwa sababu unaweza ukawa na maji yanamwagika, unaweza ukaamua kudeki au unaweza ukaamua kufunga tapu. Ukifunga tapu umetatua tatizo. Sasa hasira nyingine zina vitu ambavyo vinakukumbusha. Sisi Bukoba tuna methali inasema akabisi nkoka imkyakomile, yaani jambo ambalo ni bichi linaamsha amsha jambo ambalo limeisha kauka. Kwa hiyo mtu anaweza akapata hasira kwa sababu ya jambo ambalo lilitokea, akakumbuka na mabaya yote ambayo yalitokea. Hasira nyingine, naendelea kusisitiza, zinatokana na kutokuwa na pesa ya kutosha. Kwa hiyo ili kupunguza hasira kwenye familia, tafuta pesa. Tunaelewana? Ili kupunguza hasira kwenye familia, tafuta pesa.
Sababu mtu mwingine anaweza kuchura nyumbani, anajua akifika nyumbani wanamuuliza matumizi, chupi haipo, hiki hakipo, na yeye hana lolote. Kwa hiyo hata kama ni kosa dogo analipanua, lakini hasira zinatoka mfukoni. Watoto wameweka miguu hapa, anaenda toka jiti vitu gani hivi?
Lakini hizo zote ni hasira kwa sababu ya mfuko kusinyaa, kwa sababu ya kiangazi mfuko. Mimi nawaambia Wakristo ndugu zangu, tafuta pesa, tafuta pesa, upunguze hasira nyingine, upunguza. Alafu chanzo kingine cha hasira ni kujilinganisha na watu. Mimi swali watu kuona wanakimbia, jamaa mmoja akampita, alipita nani, alipompita akatuma ngumi. Sasa si mko kwenye mashindano, sasa ngumi ya lakini zote ni hasira ya kujilinganisha. Popote katika maisha, kila mtu ana kasi yake na kila huwa lina kasi yake ya kubloom. Kila mtu ana kasi yake. Kuna vipaji alivyokujalia, wengine kujalia. Acha kujilinganisha, kwa sababu ukijilinganisha na watu utakasirika. Kuna wengine uliwazidi darasani, lakini bahati ya mwenzako isikulaze mlango wazi. Mungu ana kitu anakutaka ukifanye kama wewe, lakini ukitaka kujilinganisha mambo yaendi. Mimi huwaga nashangaa nikienda dukani, unaweza ukawa
Unanunua kikombe umejishindia,
ukacheki mtu achungulia, lakini yeye ananunua glasi, kila anacheki kikombe chako, lakini sio umekuja kununua glasi, mbona unahangaika na kikombe changu? Au mko kwenye sehemu unanunua TV labda inchi 14, na yeye labda anaangalia inchi 9 kama ipo. Sasa kwa nini macho yote yameyakazia kwako? Katika maisha tunapojilinganisha na wengine ni chanzo cha hasira. Na kaa mbali na sura zenye hasira. Kaa mbali na sura zenye hasira. Ndio maana Bikira Maria alimtembelea Elizabeth. Kuna sura zilikuwa na hasira, azijui mimba
amepataje, akamtembelea Elizabeth. Kwa hiyo cheki hasira from time to time, kama tunavyocheki kama haramu imezimwa au imefanya nini, na cheki hasira yako. Naomba sasa, unawasha ama unazima? Naomba tuseme unawasha unazima. Tuseme tena, unawasha unazima. Sasa kuna mwingine anaweza kufanya tendo la kuwasha hasira,
na ndiyo maana hata Biblia imesema jibu la upole linazuia hasira. Mimi nakuomba sana, cheki toni yako ya kuongea. Ukibishana na mtu ukaongea kwa sauti ya juu, hiyo inamuaffect na yeye. Na ndiyo maana watu wanapogombana hata majirani wanasikiliza. Kwa sababu gani? Kisaikolojia, ukishakasirika mtu unayegombana naye anakuwa mbali, ingawa yuko mita 1, wewe unamuona kama yuko mita 20 na hakusikii. Ndio maana utapaza sauti na majirani watasikia, kwa sababu kisaikolojia kuna umbali mkubwa.
Watu wanaopendana wananongonezana. Ndio maana unaweza kukuta watu wanaongea wanaopendana, usikie hata wanachoongea, kwa sababu yani kisaikolojia upendo unapunguza distance, lakini hasira inaongeza distance. Ndio maana hata majirani watakuja pembezoni kusikiliza kinachoendelea. Watu wanaongea kana kwamba wanayoongea nayo yuko kashare, yuko kashare. Oransaba dekoraia mauja utakumkwata nkabukena. Sasa kila mtu anasikia, ni kwa sababu kisaikolojia anaona yuko mbali. Angalia watu wanaopendana, watu wakiwa marafiki wanapata moja kidogo baridi, wanaongea kwa sauti ya chini, wanaelewana. Lakini pasipokuwepo maelewano kisaikolojia, distance inazidi kuongezeka. Hata wakina mama, mimi waga nafurahi tunapowaita, tunasema wanaotarajia kufunga ndoa waje mbele. Waga nafurahia lile zoezi, unavyoona watu wanavyokuja, yaani ni tembea ambayo hata wengine wanaifanyia mazoezi, mitindo tembea ya kimisi. Yaani unaona watu wako innocent. Unaona ni upole wa ajabu, yaani mambo yote ni taratibu, movement tunaziita kwa Kiingereza hizo slow elephantine steps. Yaani unatembea mwendo wa kitembo tembo, mwendo wa kimisi. Hiyo ni siku ya kufunga ndoa. Lakini baada ya miaka 5 unakuta mtu
Ukichukua neno hasira na neno hasara, tofauti yake ni herufi moja. Hasira, hasara, tofauti ni herufi moja. Ukichukua neno anga na danger, tofauti yake ni herufi moja, D. Kwa hiyo hasira ni hatari, hasira ni hasara. Inahitaji tumuombe Musa. Musa alikuwa mtu wa hasira. Musa alikuwa mtu wa hasira. Alimuua hata mtu Misri. Akaja siku moja kumtetea nani? Huyu akasema unataka kuniua ulivyomuua Misri. Ndio Musa akakimbia. Lakini Biblia inasema hakuna mtu mpole sana kama Musa. Na ndiyo maana kwenye Kiingereza tuna idiom na hau inasema as meek as Moses, as meek as Moses, yaani mpole kama Musa. Lakini Musa alikuwa mtu wa hasira, lakini akashinda kilema cha hasira mpaka Biblia inasema hakuna mtu mpole kama Musa. Kwa hiyo nataka kusema kama una hasira katika maisha unaweza ukaishinda, unaweza ukaishinda. Kama Musa aliishinda, na wewe utaishinda. Hakuna lisilowezekana. Mimi ninachokuomba katika maisha, jaribu kuungama na kufanya toba kwa matendo yote ya hasira. Lakini kumbuka kuna hasira ambazo zinahitajika katika dunia. Pasinge kuwepo na hasira, ile biashara ya utumwa isingeisha. Wakina Wilberforce wasingekuwa na hasira, biashara ya utumwa isingeisha. Mtoto wako ambaye anafanya mambo ambayo sio mazuri, usipokuwa na hasira ya kulea, mambo hayataenda. Mimi kuna wakati nisipokuwa na hasira ya kuhubiri vizuri, mambo hayaendi. Kuna wakati mwingine ile hasira ya kukemea mambo mabaya, sio pengine inahitajika. Hiyo tunaita hasira takatifu. Sio hasira ya kubomoa, ni hasira ya kujenga, ya kulea. Mambo yakienda zigizaga, huwezi ukasema wameniambia tusiwe wepesi wa hasira. Mambo yanazidi kuharibika, unasema tusiwe wepesi wa hasira. Kuna ile hasira ya maendeleo, hasira ya kwamba mambo yaende, na Mungu wetu ni Mungu
Ambaye si mwepesi wa hasira. Kuna baba mmoja alimuuliza mtoto wake, hivi unanipenda wakati gani? Ninapokukanya na kukupiga kidogo ama wakati ninapokuletea zawadi? Mtoto alisema, nakupenda wakati unaponikanya na nakupenda unaponiletea zawadi. Nakupenda nyakati zote dadi. Baba akauliza kwa nini? Akasema, mimi ni mtoto wako special. Na Mungu ndivyo anavyotuona, anatupenda tukiwa tumechafuka. Ndio maana methali ya Wahaya inasema akugonza ugonza nenziro zao, yaani anayekupenda na kupenda na uchafu wako wote. Ndio maana mwana mpotevu aliporudi, yule baba, utaona picha iliyochorwa na mchoraji mzuri sana wa Horani, amemshikilia mwana mpotevu, jicho moja amelikunja hivi na jicho moja amelipanua, amemshikilia hivi, amelipanua kuonyesha kwamba ninafurahi mtoto umekuja, lakini amelikunja, amelifumba, anasikitika, umekujaje? Hivi ndio namna ya kuja. Ndio maana methali ya Wahaya inasema umzaira abimbwa tatanaka, mzazi anahisi kichefuchefu lakini atapiki. Anahisi kichefuchefu lakini atapiki. Lakini kuna kichefuchefu, kuna kasira kidogo, kuna kushangaa, lakini afanye nini? Hatapiki. Na Mungu ndivyo alivyo kwetu. Mungu sisi ni watoto wake special. Wewe ni mtoto wako special, mimi ni mtoto wake special, na wewe ni mtoto wako special. Ndio maana anatupa muda, anatupa chances. Ana hasira lakini anatupa muda, si mwepesi wa hasira. Mimi nawaomba katika maisha usipoteze sekunde 60 za kukasirika. Unapoteza dakika moja ya furaha. Idhibiti furaha, usimpe shetani nafasi. Ukikasirika yaishe. Lakini kuna wakati wengine wanaweka kinyongo miaka 40, miaka 60, miaka 80, mpaka mtu anaaga dunia. Kinyongo anaweka kwenye wosia, kinaonekana kwenye vitu amewe. Yani Biblia inasema usikae na hasira kutwa nzima. Yeye anakaa na hasira mwezi, hasira mwaka, hasira miaka. Hiyo ndo baadaye Bukoba tunaita amaiko, yaani fulani huwa haendi kwa fulani. Biblia inasema usikae na kutwa nzima, lakini maiko yaliyopo ni yale ambayo watu miaka 10, 20, 40 aendi. Lakini Biblia inasema usikae na hasira kutwa nzima, usimpe shetani nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kusikiliza.
Wapendwa katika Kristo, na washukuruni sana kwa kusikiliza hili somo la leo, na somo utakaloliandaa la Alhamisi ijayo ni ipi saizi ya Mungu wako? Ni ipi saizi ya Mungu wako? Unajua, ukiwa na saizi ndogo ya Mungu na mambo yako yataendana hivyo, lakini ukiiweka sawasawa saizi ya Mungu na mambo yako yatakaa sawasawa. How big is your God? Naomba turudie kwa Kiingereza. How big is your God? How big is your God? Ile saizi ulionayo ya Mungu inamata katika vitu unavyovitenda na utekelezaji wake. Hilo litakuwa somo letu la wiki ijayo. Naomba tusimame tusali na kupata baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mwenyezi Mungu ambaye si mwepesi wa hasira, tunakushukuru kwa zawadi ya Bwana wetu Yesu Kristo, mfano wa upole. Bwana wetu Yesu Kristo alienda kuchinjwa kama mwanakondoo akiwa mpole, lakini alipopigwa shavu aliuliza, kwa nini unanipiga? Ni mfano wetu wa kuigwa, mfano wa upole, mfano wa maneno wa busara. Tunaomba Bwana wetu Yesu Kristo utusaidie tukuige katika hilo. Tunakuomba utusaidie tushinde kilema cha hasira. Kama Musa alishinda kilema cha hasira akaitwa mtu mpole sana duniani, yote yanawezekana. Tunaomba Mwenyezi Mungu katika maisha tuwe wapole, tuwe na huruma, tuwatendee wengine kama wanavyo wanapenda watutendee. Maneno yetu yawe ya mwanga, yasilete giza, maana giza alifukuzi giza. Maneno yetu yawe ya kutia moyo wengine, maneno yetu yawe ya kuleta afya njema, yawe ya kuleta sia na si magonjwa.
Tuwasaidie wengine kwa neno la faraja, tuwasaidie wengine kwa neno la kutia moyo. Tunaomba Mwenyezi Mungu wote wanaofanya utume wa kutia wengine moyo uwasaidie wasichoke katika neno hilo. Na tunaomba tunapopatwa na hasira tusikae na hasira kutwa nzima, tusikae na hasira mwezi mzima, tusikae na hasira mwaka mzima, tusikae na hasira miaka 10, tusikae na hasira miaka 20. Tusimpe shetani nafasi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Asanteni sana kwa kuja, karibuni sana Alhamisi ijayo. Tumsifu Yesu Kristo.